Mimi jamani, ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Sijawahi kwanza kumchukia binadamu. Sijapatapo kumchukia binadamu. Yaani mimi ndio ninayetukanwa na baadhi ya wachambuzi na waandishi, alafu mimi ndio naonekana mimi ndio nina chuki. Yaani nyinyi mnajua kuna kikundi cha waandishi kikilala kikiamka, kuanzia kwenye redio zao, kwenye mitandao yao ni Haji, Haji, Haji. Hamwajui. Kwa hiyo mimi ndo nasema chuki, tena chuki na maumie tena. Yaani mimi ninayetukanwa, mimi ninayedhalilishwa, mimi ninayekosolewa hata katika jambo la uovu. Nimefungiwa hapa, kuna redio ilikuwa ikiamka asubuhi mpaka vipindi vya jioni inajadili adhabu ya Haji tu. Adhabu ya Haji tu. Wanatumia platform ya redio kubwa iliyosajiliwa, iliyoko kihalali kumzungumza Haji tu. Hawawezi kukaa mwezi bila Haji Manara. Hapo ndo nimefungiwa. Hapo ndo nimefungiwa, lakini watu wanajadili kweli kweli. Leo nimetumia nyingine asubuhi saa 12 wameamka na Haji. Sasa mimi nakaa kimya, afu napa mimi nina chuki. Mimi chuki yangu hapo nimefanya nini? Nimempiga mtu, nimemtukana mtu, nimefanya nini ndugu yangu? Manake chuki nitakiwa mimi ndio niseme sasa mimi ndio nafanyiwa, alafu bado nasema mimi na chuki ya nini? Mimi nadhani ndugu zangu wanahabari, sio kwamba niliposema eti tusameheane niliowakosea na walionikosea, nafanya vile ndio gentleman, wise man. Wakati mwingine unaomba radhi hata mahali ambapo umekosewa. Huo ni ungwana tu, wala haina maana ya ujinga, wala haina maana kwamba wewe huna akili. Ni ungwana. Ili mambo yaende, kuna wakati unasema sore kwa mtu ambaye unajua kabisa huyu kanikosea, unasema sore. Huna unachopungukiwa, you have nothing to lose. Kumwambia mtu sore haina maana kwamba mimi nina chuki. Sina. Tachukiana na nini? Mimi nina endorsement 17 brother. Hamna Mtanzania wote mwenye endorsement kunzidi. Au nataka niseme baadaye muonekana na najisifu kweli, nazo kweli. Sasa nikuchukie wewe Mswahili ndugu yangu, umekaa tu bila sababu yoyote nikakuchukia shekhe? Hapana, hapana. Sina chuki na mtu yoyote yoyote katika mpira. Na mimi nafurahia wakati mwingine wanavyonipinga hawa, wananiongezea, wanasema fa amma sabana almaa sabban. Sababu ya kupata riziki wakati mwingine ni watu wakikupinga. Yale makampuni yanakuja, kwani wanamkosoa kosoa, kwani kafanya nini? Wanakuja, aje sikiza bwana, wewe tangaza betting hapa, wewe tangaza si ubwabwa, wewe tangaza njugu mawe. Wao ndo wanasababisha. Nitawachukia vipi? Tena waambie waendelee. Waendelee kwa sababu wananisaidia. Usidhani kwamba wananiumiza, wananisaidia. Nakosa nini? Mke mzuri ninaye, familia hii hapa. Wewe ukinipinga inanipunguzia nini? Kwa hiyo wala sina chuki, wala sina tatizo lolote. Na nyie FM mkinialika kwenye hamasa nitakuja. Sawa, nitakuja. Najua ya nyuma, lakini mimi nishasamehe, nitakuja. Nitakuja.
Nakukaribisha sana.
Nitakuja. Kwa mkikaa asubuhi mnaweka mpaka vile vihinti. Kaponge bwana. Lakini nitakuja. Sina shida mimi, nishasamehe kilillahi kutoka maoni mwangu. Nishasamehe. Anakuja kiongozi pale, mnamuhoji maswali ya kumprovoke wakati mwingine, afu nasema eti mimi nawachukia. Nawachukia nini ndugu zangu? Na wengine mizinga wanapiga, mbona mimi sisemi ningekuwa nawachukia ningekuwa navuta hapa? Same bwana brother, mimi siwachukii, nawapenda na nyinyi wote ndugu zangu, tutashirikiana pale tulipoishia. Kwa hiyo kaka, usijali. Nadhani maswala yameisha. Au mna jambo la ziada? Sasa niwaombe, kesho nitakwenda kuwatembelea wazee pale, kuwajulia hali. Sisi Yanga tuna mila na desturi zetu, patachinjwa kidogo mnyama kafara, mpira una mambo mengi. Kina mzee Msumi watachinja pale, alafu baada ya hapo tutafanya dua, tutafanya fata. La mwisho kabisa, Manara TV juzi waliniambia bwana, tupe exclusive mkutano wa kwanza ufanye peke yetu, maana yake hiyo itatupa mileage sana. Nilipokuwa Ulaya, Mkenge akanipigia simu, bwana, kuna issue ya tumesikia sikia ya chama, kwa hiyo tunaomba bwana utupe exclusive, maana najua wewe unalijua vizuri. Nikawajibu hivi, mimi utaratibu wangu wa kazi sina exclusive.
Na wote mliofanya kazi na mimi mnajua. Hata hiyo Manara TV hakuna exclusive ambayo nyinyi hamtaipata katika kazi za Young Africans. Hiyo nawaahidi, utaratibu ni ule ule. Kuna jambo nitakaa hapa, lakini lazima na nyinyi mkubaliane na mimi. Mimi sio mtu Bwana Manara na sauti zenu zile. Vipi huko kuna taarifa ya Aziz Ki kufungiwa? Mimi wasijibu hayo. Hiyo sio. Mimi sio mwanahabari wa hivyo. Mimi mtanisubiri kwenye press, nikija mtauliza maswali yenu yote. Lakini ile Mr. Manara, hapa ni Radio Makisiki. Tuna hapa. Mimi level hizo au nikitoka tu mmeniletea mic, hapana hapana. Kila mtu na namna yake ya kufanya kazi. Kwa hiyo na Manara TV, nyinyi na wale wote level moja inapokuja issue ya Young Africans, hakuna exclusive kwa sababu hii ni Manara TV. Hiyo kwangu halipo. Wala msegemee, tafuteni wenyewe exclusive katika njia zenu. Maana nawaambia mbele ya waandishi, msije siku mkaona kitu Haji huyo kawapa. Kama sasa hivi, kwa sababu sasa hivi wanapambana hawa watoto. Wanapambana kweli kweli. Wanapata wenyewe exclusive zao huko. Juzi namuona huyu anaenda kwa baba yake Ally Kamwe, huyu mwingine anaenda kwa baba yake si mjomba wake Privadinho. Wanatafuta kazi. Sasa tafuteni hivyo hivyo katika njia zenu. Sije mkategemea kuna exclusive kutoka kwa Haji. Asanteni sana, Mungu awabariki sana waandishi na wapenda. I love you.